Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatosimama tena kwenye uchaguzi wa urais mwaka huu na tayari kashamtaja mrithi wake. Licha ya Argentina kuruhusu kutoa mimba ukibakwa au afya ya mama kuwa hatarini, maseneta nchini humo wataka iruhusiwe kwa yoyote mradi isizidi wiki 14 za ujauzito. Bingwa wa mbio za mita 400 kuruka vihunzi afariki dunia kwa ajali ya gari nchini Kenya.
Na katika michezo, kupiga kichwa mpira katika soka ni hatari kwa maisha yako, mtaalamu wa maradhi ya ubongo aonya na kutaka iondolewe katika soka.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ni rasmi sasa, Joseph Kabila Kabange hatogombea uraisi Kongo Kinshasa. Chama tawala katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimemchagua makamu wa rais wa zamani wa nchi hiyo kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Hii inamaliza utata kuhusu iwapo Rais Joseph Kabila angegombea tena licha muda wake kumalizika kikatiba. Emmanuel Ramazani Shadary ambaye aliwahi kuwa pia waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Kabila ndiyo atapeperusha bendera ya chama tawala kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba. Mwandishi wetu Ansoi anaarifu zaidi kutoka Kinshasa.
Misa mapema asubuhi. Hivi ndivyo Wakongomani wengi huanza siku yao. Nguvu ya imani kutoka hapa, na si ya kiroho pekee, bali pia kisiasa. Kanisa Katoliki limekuwa sauti thabiti hapa Kongo, ingawa wakati mwingine kwa gharama. Justin Motombo ananionyesha matundu ya risasi kwenye ukuta wa kanisa kufuatia kuandamana mwezi Februari kumpinga rais aliyepitisha muhula wake. Anasema risasi ilimkosa chupuchupu na kumuua muumini mmoja. Uchaguzi sasa ni miezi michache tu ijayo, lakini hilo halimpi uhakika wowote.
On a la première expérience, on a la deuxième, ça n'était pas transparent, ça n'était pas crédible.
Mara ya kwanza kulikuwa utata, mara ya pili pia.
Donc la troisième, comme c'est les mêmes personnes qui se retrouvent aussi là-dedans.
Siamini mara hii ya tatu.
Uchaguzi ulifaa kufanyika hapa mnamo Disemba mwaka 2016. Hata hivyo, uliahirishwa mara mbili na sasa wana tarehe mpya, Disemba mwaka huu. Lakini japo imekaribia, bado kuna dukuduku kuhusiana na matayarisho hapa. Kura moja ya maoni inampa nafasi kubwa Moise Katumbi, lakini serikali imemzuia kurejea hapa Kongo. Jean Pierre Bemba aliyekutwa na makosa ya kivita na kuachiwa huru baada ya kukata rufaa ameweza kurudi, lakini chama tawala kimeonya kuwa hafai kuwania urais. Viongozi wa kanisa Katoliki wanasema wote hawana budi kuruhusiwa kushiriki.
We have no other way. Elections on December 3rd, or we are going to a chaos of the country.
Hakuna njia nyingine, ni uchaguzi mwezi Disemba au vinginevyo tudumbukie kwenye ghasia.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linasema nchi hii haiwezi kuandaa uchaguzi peke yake. Wametoa dola milioni 80 na kutaka walinda usalama wa MONUSCO kusaidia maandalizi.
Congolese government wants to organize and fund by its own the next elections.
Serikali pamoja na rais wanasema wanaweza kuandaa wenyewe. Tunapongeza hilo, lakini tuna jukumu kubwa hapa.
So it means, and we are very pleased with this statement and this position.
Kwa hiyo tutajiandaa na wakitaka msaada tutakuwa tayari.
So yes.
Lakini tume ya uchaguzi inasema tayari wanafanya kazi na MONUSCO.
Mais dans les conditions actuelles, pour question de souveraineté, le gouvernement a estimé qu'avec les moyens à sa disposition, avec les plans de la CENI qui permet de déployer par des moyens, des camions, des histoires, et à temps, il y a possibilité que le gouvernement s'en charge.
Lakini kwa uhalisia, kulinda uhuru wake, serikali imesema ina fedha za kutosha. Tume ya uchaguzi inapanga kusambaza vifaa vya uchaguzi kwa kutumia usafiri wake. Serikali inaweza kufanya hivyo, lakini serikali inahisi haiwezi kufanya kila kitu. Bado tunaweza kwenda MONUSCO kuomba msaada.
À ce moment-là, nous suivons. Mais
Watu hapa wana hamu ya mabadiliko na wanataka uchaguzi ulio huru na wa haki. Ansoi, BBC, Kinshasa.
Na sasa basi tunazungumza na mchambuzi wetu Mobhare Matinyi kutoka mjini Kinshasa. Karibu sana Matinyi. Kulingana na taarifa ya Ann kama ulivyosikia hapo, bado inaonekana kuna watu wana mashaka kama kweli Rais Kabila anaachia. Nini tathmini yako?
Rais Kabila alitangaza kwamba ataheshimu katiba, lakini tatizo ni kwamba watu hawakuwa wakiamini Kwa sababu alitakiwa ameondoka madarakani mwaka 2016, haikutokea hivyo kutokana na sababu kadhaa za kisiasa. Kwa hiyo watu wakatafsiri kwamba alikuwa anataka kubakia madarakani mwaka 2017 haikuwezekana. Kwa hiyo hata ile sasa hivi wanafikiri pengine ni kiini macho, wana mashaka kwa sababu hawaamini kwamba kweli anaondoka. Lakini ndivyo hivyo, alisema kwamba ataheshimu katiba na chama chake sasa kimemtangaza mgombea ambaye atasimama kwa niaba ya chama na kundi zima la Common Front for Congo FCC.
Huyu aliyemchagua Bwana Emmanuel Ramazani Shadary ni mtu wa aina gani?
Huyu ni mwanasiasa mzungumzaji mzuri sana, ingawa hafahamiki sana katika utumishi wa ngazi za juu, lakini amekuwa mwanasiasa tangu mwaka 97 baada ya serikali ya Rais Mobutu kupinduliwa. Yeye aliteuliwa kuwa naibu gavana wa jimbo la Manyema. Mwaka 98 akawa gavana kamili. Ilipokuja wakati Rais Joseph Kabila amerithi madaraka kutoka kwa baba yake mwaka 2001, akamteua aendelee kuwa gavana. Mwaka 2005 akionekana kwamba ni mwanasiasa mzuri, alipewa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya chama chao cha PPRD baada ya kuwa amekianzisha mwaka 2002. 2006 akawa mbunge, akaongoza kamati kadhaa za bunge, akiongoza pia chama chake katika mambo fulani fulani ndani ya bunge. 2011 akateuliwa tena. Ameanza nafasi ya uwaziri baada ya mkataba wa Disemba 2016 ambapo yeye aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani, nafasi aliyoshika mpaka Februari mwaka huu wakati Rais Kabila alipomuondoa na kumpeleka kuwa katibu wa chama.
Naam. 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 Kwa kifupi tu, nini hatma ya Moise Katumbi?
Moise Katumbi inaelekea ndio ameshakwama hivyo. Hali ya Moise Katumbi kisiasa ni ngumu kwa sababu anakabiliwa na kifungo cha miaka 3, anapaswa kurejea nchini kutumikia kifungo, lakini pia ana kesi ambazo hazijakamilika kiasi cha kufika mahakamani tatu, yakiwepo ya kugushi pasi ya kusafiria, ana tatizo la tuhuma za uraia wa nchi ya pili, na pia ana kesi nyingine ambayo haijakamilika vizuri ya kuajiri askari kukodiwa kwa ajili ya kufanya uvamizi katika nchi yake. Hizo ni kesi ambazo hazijakamilika, lakini zinamsumbua kisheria. Lakini mbaya zaidi ni kwamba akiingia Kongo ni lazima apelekwe gerezani, na amekwama, ameshindwa kuingia Kongo.
Naam, shukran sana. Shukran sana, samahani hapo inabidi nikukatishe muda kidogo, umetutupa mkono. Ni Mobhare Matinyi huyo kutoka mjini Kinshasa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakuu wa serikali nchini Zambia wanasema mwanasiasa wa upande wa pinzani nchini Zimbabwe Tendai Biti amenyimwa kupewa hifadhi nchini humo. Waziri wa mambo ya nchi za nje Joe Malanji alisema sababu za kuombea hifadhi hazina uzito mkubwa. Alisema Bwana Biti anawekwa mahala pa usalama mpaka hapo atakaporejea nchini Zimbabwe. Watu katika jimbo la Ohio nchini Marekani wanampigia kura mjumbe mpya baraza la wawakilishi katika kile kinachoonekana kwa mtihani wa majaribio kwa vyama vyote kabla ya uchaguzi utakaofanyika mwezi Novemba. Rais mteule wa Colombia Ivan Duque ataapishwa muda si mrefu katika mji mkuu Bogota. Akiwa na umri wa miaka 42, Bwana Duque atakuwa rais mdogo sana kwa umri kuwahi kushika madaraka ya urais akiwa ametumika kama seneta tu tangu mwaka 2014. Amejulikana kisiasa kwa haraka kutokana na ushirika wake na aliyekuwa rais wa zamani Alvaro Uribe, anaonekana sana kwa mtu mwenye ushawishi mkubwa nchini humo. Bunge la Argentina linajadili kama lihalalisha utoaji wa mimba au la. Bunge litapiga kura kama waruhusu utoaji mimba katika wiki 14 za mwanzo za ujauzito. Hivi sasa utoaji mimba ni kinyume cha sheria, ila tu ikiwa ni kutokana na kitendo cha ubakaji au afya ya mwanamke itakuwa hatarini. Ikiwa sheria itapitishwa, basi Argentina itakuwa nchi kubwa kabisa Amerika ya Kusini kuhalalisha utoaji mimba. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Mito ya kutaka mabadiliko inatolewa wazi barabarani, lakini bunge ndiyo litakalofanya maamuzi. Wanawake hao wako imara kabisa na wanahakikisha wazi kwamba wanasiasa wanasikia vyema. Sheria kali za Argentina kuhusu utoaji mimba huwafanya mamilioni ya wanawake kuwa ni wahalifu. Kama Ada, yeye ni dereva wa teksi na binti zake wawili ambao wote walitoa mimba kinyume cha sheria.
Hivi sasa yeye anawasaidia wanawake wanaotaka kutoa mimba zao pia.
De traumática no tiene nada.
Kutoa mimba hakukupi kiwewe. Kiwewe hukupata unapokuwa mama wakati hutaki. Jambo hili husababisha dhiki kubwa, hivyo unaweza kufahamu kwa nini wanawake huishia kutumia sindano ya kufumia ili kutoa mimba.
Janina ana mimba ya wiki 7. Alichukua kidonge cha kutoa mimba, hakikumsaidia kitu. Sasa anaogopa. Amekuwa hapa katika mfumo wa kuwasaidia watu kujifunza jinsi ya kutumia vidonge vya kutoa mimba nyumbani. Hataki tumtambulishe kwa sababu kile anachofanya ni kitendo cha kinyume cha sheria.
Me siento.
Najihisi niko peke yangu, naikwepa sheria, natafuta ufumbuzi. Sio kitu rahisi. Naona aibu sana kwenda katika maduka ya wauza dawa kutaka vidonge.
Lakini nchi hii ni mahala alipozaliwa Papa wa hivi sasa. Dini ni kitu muhimu sana hapa. Pepe ni mtu wa karibu sana wa Papa Francis na anakubaliana na maoni yake kuhusu utoaji mimba kuwa ni kitu kibaya. Anasema hivi sasa imekuwa ni mjadala wa kisiasa ambalo halina maana yote kwa maeneo la Lahoi ambao yeye anahubiri.
No tiene la repercusión que
Utoaji mimba hauna athari yoyote hapa kama vile ilivyo kwa watu wa tabaka la kati. Watu maskini wanataka kupata watoto. Siasa imetumiwa kuleta mgawanyiko wa Argentina.
Mageuzi hayatakuwa rahisi wakati makundi ya kidini yakipaza sauti zao. Huenda Argentina ikaweka historia, lakini kuna watu wengi sana waliovalia njuga kuhakikisha kuwa hilo halitofanyika. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Jose Kabila hatogombea urais Kongo Kinshasa. Chama tawala katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimemchagua makamu wa rais wa zamani wa nchi hiyo Emmanuel Ramazani Shadary kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Bunge la Argentina linajadili kama ihalalishe utoaji wa mimba. Bunge litapiga kura kama waruhusu utoaji mimba katika wiki 14 za mwanzo za ujauzito. Ulimwengu unazidi kujaa wakimbizi. Shirika la Umoja Mataifa unakisia kwamba watu milioni 68.5 wameondolewa makwao, huku mtu mmoja akitimuliwa kila sekunde. Kambi za wakimbizi zinazidi kujaa ilhali ufadhili unazidi kupungua. Kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya na wakimbizi 100,000 zaidi ya idadi inayostahili. Kambi hiyo sasa inageuzwa kwa mpango wa makao ya kudumu ili kupunguza kutegemea ufadhili unaozidi kudidimia. Mwenzetu Ferdinando Mondi anaripoti zaidi.
Hili ni soko la Kalobeyei, eneo la Kakuma, kaskazini magharibi mwa Kenya. Hapa wakimbizi na wakazi wa jamii wa Turkana wanaishi na kufanya biashara pamoja. Ni mpango mpya wa makazi ambao unawaruhusu wakimbizi kuishi, kufanya kazi na kutafuta hela nje ya kambi, mpango ambao awali haukukubalika. Kwa wengi hii ni nafasi ya kipekee.
Wax badan buu ka taray qaxootiga iyo deegaan, maadaama marka hore hadda waa la isdabeecad fahmay, isdhexgal baa la sameeyey.
Mpango huu umetusaidia sana haswa katika biashara na utangamano baina ya wakazi na wakimbizi.
Qaxootiga iyo bulshada deegaanka way isdhexgaleen, waa la isfahmay. Waxaana ganacsi ka socdaa, waxaana shaqa ka socotaa, waa la isfahmay.
Kuna maelewano mapya, nafasi za kazi na pia biashara imenoga.
Maadaama annaga hadda qoomiyad ahaan oo Soomaali ahaan aan nahay, isdhexgalka aad aan u fahmay oo hadda aan dad qoomiyad kaleeta aan nahay, isdhexgelinaynin.
Sisi kama jamii ya Kisomali Kalobeyei, matumaini yetu ni kuwa utangamano utadumu. Kwa sasa umefaulu.
Isdhexgalka hadda wax weyn buu ka bedelay.
Makazi haya ya Kalobeyei yana upana wa kilomita 15 na lengo ni kuwapa wakimbizi maisha mazuri. Ujenzi wa nyumba unaendelea katika ardhi hii iliyotolewa na serikali ya jimbo hili ili kupunguza msongamano kwenye kambi kuu. Tayari wakimbizi 38,000 washahamia katika makao mapya. Huu ni mfano wa nyumba za kudumu ambazo zinajengwa. Hii ina chumba moja pamoja na jikoni. Ameamua kuijengea sebule ambapo wanapumzika wakati wa jua kali. Mbele hapa ni shamba ndogo ambapo wanaweza kupanda mboga. Naona huyu amechagua kupanda malenge, viazi vitamu na pia mihogo. Pia wanapewa tangi ambapo wanaweza kuhifadhi maji na kuona jinsi wengine wanajihisi wako nyumbani. Nikichungulia kule, kuna mmoja ambaye tayari ashaweka runinga ya satellite. Lakini baadhi ya wenyeji hawajaridhika na mpango huu. Ni mpango ambao pia unafaa kuisaidia jamii wenyeji, lakini baadhi yao wanaona kuwa manufaa mengi ni kwa wakimbizi tu.
Walikuwa wameagree refugee akijengewa lazima host community nao wakuwe wamenufaika kujengewa nyumba. Lakini host community ukiangalia hata kama ni kwa nyumba yenye wamejengewa, sio nyumba ambayo inafaa, kidogo sana, haitoshani. Inafaa host community akifanya refugee akifanyia host community nao wamefanyia kitu mzuri.
Kuna swali inasema mgeni akiaja huwa mgeni mwenye boma anapona, lakini mgeni alipokuja bana, mgeni huwa anaendelea kupona.
Na mwenye boma bado anasinyika.
Umoja wa Mataifa inakiri kuwa kuna malalamishi, lakini shirika hilo linaomba subra, kwani mradi huu una miaka miwili tu tangu uanze.
We will not do all the humanitarian assistance to them. We want more the government officials to be present in here.
Hatutatoa msaada kama kawaida. Tunaitaka serikali ya jimbo kujitokeza zaidi.
We want the refugees and the hosts, they run together their own markets, their own organizations.
Tunataka wakimbizi na wenyeji kuendesha masoko yao wenyewe na pia mashirika yao. Haya ni mabadiliko katika UNHCR.
So this is a shift of mind. It's in whole UNHCR, it's changing it.
Itachukua muda kufanyika, lakini shirika lote la UNHCR linafanya mabadiliko.
So it will take some time also to, not only for hosts, for UNHCR people also to change.
Mpango wa kuwapa wakimbizi makazi ya kudumu yana madhumuni ya kuvunja mipaka na kuchochea utangamano, lakini hesabu itakayoridhisha pande zote itachukua muda kupatikana. Ferdinand Omondi, BBC, Kalobeyei, Kakuma.
Sasa tukiwa tumebaki nchini Kenya, habari za huzuni zimetanda nchini humo kufuatia kifo cha bingwa mbio za mita 400 kuruka vihunzi mwaka 2015 kufariki dunia. Nicholas Bett alikuwa na umri wa miaka 28. Mkimbiaji huyo wa mbio fupi amefariki katika ajali ya gari leo hii. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Pacha na baba ya mapacha. Shujaa huyu wa riadha Kenya ndiye aliyeweka Kenya katika ramani ya mbio za masafa mafupi kwa mara ya kwanza baada ya kushinda dhahabu katika mashindano ya mbio za dunia mwaka 2015 mjini Beijing katika kitengo cha mita 400 kuruka vihunzi. Huo ukawa ushindi wa kwanza kabisa kwa Kenya katika mbio hizo. Mapenzi ya Bett katika mbio hizi yalikuzwa na baba yake mzazi. Bett anaye kaka yake pacha ambaye ameshindana dhidi yake pia katika mashindano yaliyomalizika mwishoni mwa wiki mjini Asaba, Nigeria. Walipokuwa wadogo, baba yao aliwawekea vihunzi kuwahimiza kukimbia na kuruka, na ndipo ndoto ya mbio hizo ikaanza. Amesifiwa kuwa mwanariadha aliyekuwa na nidhamu na heshima kubwa, sio tu kwa mchezo huo, bali hata kwa washindani wenzake na wasimamizi. Bett mwenye umri wa miaka 28 amefariki katika ajali mbaya barabarani katika kaunti ya Nandi, magharibi mwa Kenya anakotokea. Habari za kifo chake zimepokewa kwa mshtuko mkubwa na Wakenya wengi waliomshabikia na kuweka kwake matumaini ya ufanisi mkubwa katika siku za usoni.
Sisi wote tunajua kwamba Bett ametoka kule Asaba, tulikuwa pamoja kule Asaba akirepresent Kenya kwa mambo ya African Championship, na baada ya siku moja tumempoteza. Na hapa Eldoret sasa hivi vile mnavyoona ni kwamba huzuni imejaa kwa kila mtu. Tuko na athletes hapa wote ambao wamekuja, officials na residents of Eldoret, na tunataka tuseme pole kwa family.
Kaka yake Aaron Koech pia bingwa mbio za mita 400 kuruka vihunzi. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, Rog Timothy ndiye ameshinda mzunguko wa nne wa mashindano ya mbio za baiskeli ya Tour de Rwanda. Huyo ni Marekani anayechezea timu ya Embrace the World ya Ujerumani. Ameshinda mbio za kilomita 135 kutoka mji wa Musanze kwenda mji wa Karongi magharibi mwa Rwanda akitumia muda wa saa 3 dakika 31 na sekunde 25. Amewaacha nyuma kwa dakika 2 na sekunde 10 waliomfuata ambao ni waendesha baiskeli kutoka Rwanda. Kesho kuna mchuano mkali baina ya Wanyarwanda wanaodhibiti jezi ya manjano na wachezaji wa timu ya Embrace the World katika barabara inayotoka mjini Karongi hadi mji wa Rubavu kaskazini magharibi, umbali wa kilomita 95. Valence Ndayisenga anayechezea timu ya Ufaransa ambaye ni bingwa mara mbili wa mashindano ya Tour de Rwanda.
Batansiga cyane ibyo buriya nkiri muri top 10, top 6, ndatekereza ndacyari
Nimejaribu kuendelea kudhibiti muda wangu ili wengine wasiniache sana na kuendelea kuwa katika 10 au 6 bora. Bado nimo na nimemaliza nikisimama vizuri, kazi nimeifanya vizuri.
meze neza, ndangiza mu bihe byanjye, ndumva akazi karagahagije karako ngako.
Naam, sasa kupiga mpira kwa kichwa katika soka imetajwa kuwa hatari kwa maisha ya wachezaji. Mmoja wa watafiti maarufu wa maradhi ya ubongo sasa amependekeza kwamba hedi Au ndosi kama inavyojulikana Tanzania ipigwe marufuku katika soka wachezaji chini ya umri wa miaka 18. Dr. Bennett Omalu ndiye aliyegundua maradhi ya ubongo ijulikanayo kama CTE. Anasema kwamba maradhi hayo yanatokana na kupigwa kichwa kwa mara kwa mara. Daktari Omalu anasema kwamba haelewi maarifa ya kuzuia mpira unaokwenda kwa kasi kutumia kichwa chako. Akizungumza na BBC, Dr. Omalu pia amesisitiza kwamba mtoto yeyote chini ya miaka 12 wacheze soka, lakini wasikaribiane na kusukumana. Anasema kwamba hii bila shaka itakuwa jambo gumu, lakini teknolojia inabadilika na huenda ikawezekana hivi karibuni. Hii imetokana na uchunguzi uliofanyiwa mchezaji wa zamani wa West Brom pamoja na timu ya England Jeff Astle ambaye alifariki kutokana na maradhi hayo ya CTE inayoaminiwa kusababishwa na kupigwa mpira kwa kichwa. Kikosi cha kwanza cha wachezaji wasiozidi miaka 17 kutoka Kenya kimesafiri kwenda Dar es Salaam na waliosalia wanatarajiwa kusafiri kesho Alhamis. Yote kwa maandalizi ya mechi za kufuzu kombe la CECAFA taifa bingwa Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Mechi hizo zilipangiwa kufanyika Agosti 11 hadi 26 na ndizo zitakazoamua ni nchi zipi kutoka eneo la CECAFA zitaweza kushiriki kombe hilo la bara nchini Tanzania mwaka 2019. Na nahodha wa timu hiyo ni miongoni mwa walioongoza kikosi cha leo.
Tumejiprepare sana kufika place kama hii, na hiyo tournament tunaenda si rahisi, na mimi na hope vile tumeprepare, najua lazima tutatoka na kitu. Tumetoil every now and then tukifanya zoezi na support ya Presda na wenzake wengine, tume appreciate sana, na mimi na hope tukirudi back tutakuja kama champions.
Naam, huyo ni nahodha wa timu ya Kenya vijana wasiozidi miaka 17 hapo wanasafiri kuelekea Dar es Salaam. Na piga kichwa kwako basi Zuhra.
Nimeichukua. Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo, japo tumetahadharishwa. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa yetu ya mwanzo kabisa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anakweka kutoka Kilimanjaro kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema, nampongeza rais wa Kongo kwa hatua yake ya kutogombea tena uraisi. Hemidi Abisalomu Sega wa Kibondo yeye anasema asante nyingi kwa Rais Joseph Kabila kwa kutosimama tena katika uchaguzi ujao hapo DRC. Ni jambo la kuigwa na viongozi wengine. Na Raymond Misa Miranam wa Fizi DRC anasema tunashukuru kwa kufanya jambo ambalo hatujaamini kama ni kweli. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile kipindi chetu cha Dira ya Dunia unakipata hapo kupitia mtandao wetu. Na hatimaye polisi huko Florida, Marekani walipata usaidizi wa ajabu kidogo kumkamata mhalifu. Unaona hapo hiyo hatua, baada ya kugonga gari la wizi wakati akikimbizwa na polisi, dereva wa kike alijaribu kutoroka kwa kukimbilia kwenye zizi la ng'ombe. Saa ngapi hao ng'ombe? Unaona hao ni ng'ombe hao walionaswa kwenye kamera ya helikopta, wakamkimbiza mtuhumiwa. Hao wakamwambia haya, rejea kwa polisi, usichezee ng'ombe. Ng'ombe hao wamemkamata. Mimi wamesaidia. Unaona huyo anakamatwa.
Naam, basi vituko vya ng'ombe hao ng'ombe askari pamoja.
Hatari. Najua mbwa nisingeshangaa sana.
Tukomee hapa basi. Mimi ni Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.